Karibu katika maombi ya uponyaji wa maumivu makali, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya macho, kifua pamoja na miguu. Kitabu kinachoniongoza katika maombi haya ni Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote. Oh my God. Na kuponya magonjwa yote. Haijasema hapa ni ugonjwa fulani au magonjwa fulani, magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Yesu mwenyewe aliponya magonjwa yote, hata ugonjwa unaokusumbua na udhaifu wote, maumivu na udhaifu wote ambao unasikia kama udhaifu, niko dhaifu, Yesu aliponya. Lakini haijaishia hapo. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Oh, inanitia nguvu. Akawaita wanafunzi wake 12. My God, mimi ndio mwanafunzi wa Yesu wa leo. Wewe ndio mwanafunzi wa Yesu wa leo. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hili neno sasa tunaligeuza kuwa la kwetu, lile neno la kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, ya kwamba Yesu aliwaita wale wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Udhaifu wa kila aina. Kwa mamlaka hii nami nasimama nikienda kila kinyume na huo udhaifu unaokusumbua. Gusa mahali panapokusumbua sasa. Gusa mahali panapokusumbua, au maumivu unayoyapata, au mateso unayoyapata, utaenda kuona kufunguliwa sasa. Mwingine utasikia kupiga miayo, mwingine utasikia kama kuna vitu vinaondoka, mwingine utasikia kama kuna vitu vilikuwa vinatembea tembea vinaachia, mwingine utaona nguvu ya ajabu inakushukia. Bwana Mungu, umenipa mafuta kama kuhani wa wakati huu, niombe na kusimama katika zamu yangu. Baba, ninaomba juu ya mtu huyu aliyegusa mahali hapo, ninakemea kila maumivu ya kuachie kuanzia wakati huu. Ewe maumivu ya tumbo, ewe maumivu ya mgongo, ewe maumivu ya kichwa, ewe maumivu ya macho, toka kwa jina la Yesu. Ondoka, achia maumivu, toka kila maumivu kwenye kifua, toka kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo madhabahu ya giza, ninaachia moto ulao, toka hiyo mateso, toka hiyo maumivu, yeyuka. Sikia neno la Bwana. Ninapiga hiyo magonjwa ikuachie, au maumivu makali yanayokukamata, au maumivu makali ambayo unashindwa kujizuia, yakuachie kuanzia sasa. Toka maumivu, yeyuka, yeyuka roho ya maumivu, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu. Toka maumivu, achia na kemea hiyo roho ikuachie kuanzia sasa, na ikemea hiyo roho ikuachie kuanzia sasa. Maumivu hayo yakuachie, toka maumivu yote, yeyuka, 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 toka we pepo, toka we pepo, toka we pepo, toka, achia mwili huo, toka, achia tumbo hilo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, maumivu ya tumbo, yeyuka, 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 maumivu ya macho, yeyuka, maumivu ya miguu, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, toka we pepo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo, achia miguu hiyo kwa jina la Yesu. Naipinga hiyo roho, naipiga, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye mgongo huo, achia mgongo, achia mgongo, achia mgongo. Ewe magonjwa unasikia ni roho kamili. Biblia imenipa mamlaka ya kuponya magonjwa kila namna na udhaifu wa kila namna, nami naponya kwa jina la Yesu. Ewe mgongo, sikia neno la Bwana. Ewe mgongo, achia. Ewe kichwa, achia maumivu yote ya kichwa, toka, toeka maumivu yote, toeka kwa jina la Yesu. Haijalishi ni taarifa gani ambayo inaingia, haijalishi ni taarifa gani ambayo unapewa, kila dalili za ugonjwa wote ule ambao umeambatana maumivu ya tumbo, umeambatana maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya macho, kifua na miguu, toka iwe pepo, toka, toeka, toeka ugonjwa, yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa mtu huyu, mwachie kuanzia sasa na kutamkia uponyaji. Pokea uzima sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Gusa gusa mahali hapo. Pokea uzima, pokea uzima. Huo uzima unaingia, au maumivu yanaachia, au yanaachia. Inua imani, inua imani, inua imani yako sasa. Unapokea uzima, unapokea uzima kwenye miguu yako, kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye miguu, kwenye mgongo, mahali popote panapokusumbua, unapokea imani, unapokea uzima. Uzima unaingia, uzima unaingia. Uwe mzima, uwe mzima kwa sauti hii inayopenya, ipenye mpaka mahali hapo. Haijalishi ni pepo gani alikuwa anasimamia magonjwa hayo, haijalishi ni jini gani alikuwa anasimamia mateso hayo, haijalishi ni Ugonjwa gani ambao umeinuka ndani ya mwili wako? Oh my God, Yesu ni daktari, Yesu ni dawa, Yesu ni dawa zidi ya dawa zote. Kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uwe mzima mbali na magonjwa hayo, uwe mzima mbali na mateso hayo, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia uzima, maumivu yote yayeyuke kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uzima. Muujiza utimie kwako, muujiza utimie kwako, muujiza utimie kwako, muujiza utimie kwako, muujiza utimie kwako. Pokea muujiza. Oh my God, my God, my God, my God. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza juu ya afya yako. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Naona kuna mtu unafunguliwa. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jaribu kuangalia yale maumivu ambayo ulikuwa nayo wakati unaanza maombi haya. Yapo, hayapo, yamepungua au imekuwaje? Mungu ni mwaminifu. Namtumikia Mungu mponyaji. Huyo aliyekuumba wewe ndiye aliyekuponya. Mtukuze Mungu na kumrejeshea Mungu heshima na utukufu. Na mwingine, ukiamka asubuhi utaamka mzima wa afya njema. Hata ule ugonjwa uliokuwa sirini utaona Mungu ameshakuponya. Imani yako tu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unatamani uendelee kuungana nami kwa maombi mengine, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kufuatilia maombi na mahubiri ninayotoa kila siku kwa njia ya YouTube channel yangu kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Baada ya kunipata kwa kuandika jina hilo au kwa kuandika maombi ni dawa, utaona mwombezi Pastor Godwin Ndelwa nimetokea pale. Click hapo. Baada ya kuminya hapo, utaona kuna mahali wameandika subscribe, utasubscribe, utaona kuna kengele na kuja, bonyeza hiyo kengele ili maombi yakitoka tu uwe wa kwanza kuyapata. Mungu akubariki, ninakupenda na ninazidi kukuombea uwe na wakati mzuri.